Ukipata nafasi muulize na mama yako anaendelea. Ukipata nafasi muulize na baba yako anaendelea. Ukipata nafasi waulize na ndugu zako wanaendelea. Watu wanakufa hawasemi, hawasemi. Watu wanakufa hawaagi, hawaagi. Watu wana vingi moyoni, hawasemi.
Hakika Naomi, mimi nitaanza kupigia watu simu niwajulie hali, maana watu wana mengi moyoni. Huu wimbo nani amekuandikia?
Ni producer wa Music Surgery.
Una sauti nzuri na unaimba vizuri sana.
Asante.
Kazi yako hii ya uimbaji ulianza lini?
Nilianza kuimba nikiwa na miaka 4. Nilikuwa nikitoka kanisani, nimekalili wimbo wote. Baba akagundua kama mimi na kipaji cha kuimba, akasubiria mpaka niweze kusoma. Na wimbo wangu wa kwanza nilirekodi nilikuwa darasa la 3. Wimbo unaitwa Ni Nani Huyo.
Unaimbwaje?
Ni nani huyo ambaye ametukuka sana, ametutoa mbali, ametuweka hapa. Ni nani huyo ambaye ametukuka sana, ametutoa mbali, ametuweka hapa.
Ilikuwaje mkaanza kuweka nyimbo mtandaoni?
Nilikuwa ninafanya challenge mbalimbali za waimbaji wengi.
Ehe.
Baba ndo akawa anashoot na simu anaweka mtandaoni.
Watu wanakuambiaje?
Niendelee kuimba, nisikate tamaa, Mungu yupo.
Uko darasa la ngapi?
Niko darasa la 7, nasoma shule ya msingi Vijibweni Kigamboni.
Darasa la saba. Najua mambo ni mengi na kuna mitihani baadaye. Unaweza vipi kubalance mambo ya muziki, ushike nyimbo, ufanye mazoezi ya nyimbo, lakini pia masomo bila shaka. Unawezaje kufanya vyote viwili?
Naweza nikatoka shuleni, nafanya homework, nafanya mazoezi ya kuimba na siku za weekend au siku ambazo shule zimefungwa.
Kwa hiyo sasa una ndoto gani, ama wewe ndoto yako ni kuwa mwimbaji tu inatosha?
Natamani kuwa mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili kimataifa, na kwenye masomo natamani kuwa mwanasheria kutetea haki za wanyonge na walemavu.
Hongera.
Asante.
Unafanya nini kuhakikisha kwamba utaifikia ndoto yako hiyo?
Ni kusoma tu kwa bidii.
Unapenda masomo gani?
Napenda sayansi, Kiingereza na Kiswahili.
Ehe. Sawa sawa. Sasa kwenye hii safari yako ya uimbaji wa muziki wa Injili, Naomi, unakutana na changamoto gani na unazikabili vipi?
Kwa mimi sipati changamoto yoyote na pia hakuna changamoto yoyote.
Wazazi wanakusaidiaje kuhakikisha kwamba kipaji chako hiki kinakuwa na wanaendelea kukilea ili ufikie ndoto zako hizo kubwa?
Wananisapoti na kuendelea kunitia moyo, kuendelea kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo unaona wazazi wana nafasi gani katika kuwasaidia watoto kwenye kulea vipaji vyao ili waweze kuvitambua tangu mapema kama hivi ambavyo wewe wamefanya kwako?
Waendelee kuwatia watoto wao moyo, kuwapa nguvu na pia kuwasapoti katika huduma zao.
Umeshaanza kuimba kwenye matamasha, kwenye majukwaa makubwa, maeneo ambayo yana watu wengi wanaokuangalia moja kwa moja ukiimba jukwani.
Ndiyo.
Unakumbuka uliimba wapi?
Nilienda kwenye mashindano ya UMITASHUMTA Tabora mwaka juzi, nilikuwa mshindi wa 3 kitaifa.
Ehe.
Naendaga tu sehemu nyingi makanisani na kwenye mikutano ya Injili.
Unajisikiaje sasa pale unapoimba kwenye jukwaa kubwa na watu wengi wanakuangalia, wanakushangilia?
Najisikia mwenye furaha na bahati ya kipekee.
Ni miaka mingapi sasa toka umeanza kuimba?
Miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Sasa katika hichi kipindi cha miaka 4, Naomi, bila shaka watoto wengine na watu mashabiki zako wanaokufuatilia watapenda kufahamu, unaona mafanikio gani katika miaka hii 4?
Naona mafanikio ya kuendelea, watu wanaendelea kunijua, na pia mafanikio kama kusajiliwa kwa mwimbaji wa kwanza katika lebo ya Music Surgery, na pia ni mafanikio.
Unajiona wapi miaka 5, 10 ijayo?
Nitakuwa mbali katika huduma yangu na pia katika masomo yangu.
Mpaka kufika sasa una nyimbo ngapi?
20 na kuendelea.
Zimeshafika 20?
Ndiyo.
He, zote umeimba peke yako?
Hapana, nimeimba na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven, mtumishi wa Mungu Obby Alpha na wengine.
Ni mwimbaji gani anayekuvutia zaidi nchini Tanzania katika waimbaji wengi waliopo?
Wote tunapenda kufuatilia wote.
Tuko kwenye msimu wa sikukuu ya Pasaka, Naomi, na kwako Pasaka ina umuhimu gani kama Mkristo mwimbaji?
Pasaka kwangu ina umuhimu kwa sababu sikukuu ya Pasaka ndio sababu ya kuwa Wakristo, kwa sababu sisi tunaitwa Wakristo, na pia sikukuu ya Pasaka ndio Yesu alipofufuka. Nawatakia msherehekee kwa amani Pasaka na pia muendelee kumtumikia Mungu.
We unapenda kusherekeaje sikukuu ya Pasaka? Na mashabiki zako wanaokufuatilia watapenda kusikia ungekuwa na ujumbe gani kwao katika sikukuu ya Pasaka?
Mimi napenda kusherehekea Pasaka kwa amani na kumtukuza Mungu, na wao pia washerehekee Pasaka yao kwa amani.
Tunapomalizia mazungumzo yetu, ungependa kutoa ujumbe gani kwa wazazi, kwa watoto?
Wazazi waendelee kuwatia watoto wao moyo na pia waendelee kusapoti. Kama mtoto wake ana kipaji, aendelee kusapoti, kumfanya naye pia atangaze huduma ya Mungu. Na pia kwa watoto wasikate tamaa, waendelee kumtegemea Mungu, Mungu atawasaidia.
Nilikuona TikTok unaimba wimbo wa Pastor Epa. Ni moja kati ya wimbo ambao uliuimba vizuri sana. E Bwana, katika miungu yote
Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.